أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا إخواني في الله، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni sharaf na ni kheri ya kwamba tunakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah mtukufu. Tunakutana katika vikao vya kheri ambavyo vinahudhuriwa na malaika, na inateremka katika vikao hivyo rehma za Allah subhana jalla jalalu, na vinazungukwa vikao hivyo na barakati zake Allah subhana jalla jalalu. Tunamwomba Allah subhana kama alivyotukusanya katika nyumba yake hii katika utiifu, basi atukusanye katika taa na atukusanye katika janna. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikhwani, Allah subhana jalla jalalu katika surati al-Mutaffifin asema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah subhana jalla jalalu anatuambia kalla, sivyo kama wanavyodhania, bal uhakika, rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, imeingia madoa katika nafsi zao kutokana na yale waliokuwa wakiyafanya. Katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu tabaraka wa taala anhu asema ya kwamba mwanadamu idha adhnaba al-abdu dhanban nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, pale mwanadamu anapokuwa amefanya dhambi, basi huwa inawekwa katika moyo wake, basi huwa inawekwa vidoti vidogo vidogo kutokana na ile dhambi aliyokwisha kuifanya. Basi kila anapofanya dhambi awekewa alama, kila anapofanya dhambi awekewa alama, kila anapofanya dhambi awekewa alama, mpaka ule moyo wake unakuwa umejaa madoa. Kisha yale madoa yanakuwa ni kama gamba lilokaa juu ya moyo wake, na hapo inatimia kauli ya Allah, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, kwamba tayari mtu huyu anakuwa amepigwa muhuri na haiwezekani kwa mtu huyu kufahamu chochote katika moyo wake, kwa sababu tayari kuna makufuli aliyoyatia katika moyo wake. Na kwa ajili hii basi ikawa ni lazima kwa mwanadamu ambaye anataka salama katika maisha ya dunia, kwa mwanadamu ambaye anataka salama katika maisha ya akhera, lazima awe na daura, awe na wakati wa kuwa anautazama moyo wake mara kwa mara, isije kuwa umezongekwa na yale madhambi na matatizo, imezongekwa na yale magamba mpaka ikafikia namna ya kwamba imepigwa madoa katika nafsi yake. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akamwambia Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, na maelekezo haya bila shaka ni maelekezo ya kwenda kwa watu wote. Akamwambia, jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, zifanyeni upya imani zenu kwa kuwa mnasema la ilaha illa Allah. Zifanyeni upya imani zenu kwa kusema la ilaha illa Allah. Kwa maana ya nafsi na moyo unapokuwa umepata matatizo haya, basi unahitajia dhikri ya Allah subhana jalla jalalu ili upate kusafika. Inahitajia ukumbusho wa Allah subhana jalla jalalu ili moyo upate kusafika. Na Allah subhana jalla jalalu akabainisha katika Qur'ani ya kwamba salama siku ya Kiyama itakuwa kwa yule ambaye atakayekwenda na moyo uliosalimika. Illa man ata Allaha Biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekwenda kwa Allah mtukufu jalla jalalu na moyo uliosalimika. Usalama wa moyo ndio usalama wa matendo ya mwanadamu katika maisha ya dunia. Usalama wa moyo ndio usalama wa kukubaliwa kwa taa anayoifanya mwanadamu katika maisha ya dunia. Usalama wa moyo ndiyo sababu ya kufaulu mwanadamu katika maisha ya dunia na kesho akhera. Mwanadamu kama atakuwa atafanya matendo yake ambayo yanahesabika ya kwamba ni matendo yaliyosalimika kwa sura ya nje, lianna al-a'mala ashkal, ukiyatazama kwa nje yale matendo yakawa yamesalimika. Mtu amekuja ametia udhu pale, kamaliza vizuri, akaingia ndani akapiga takbiratul ihrami nyuma ya imamu, akasali inavyotakikana, akatimiza rukuu zake, akatimiza sijda, mpaka akamaliza sala yake, akatoa salamu. Hii tunaita ni shakli ya nje ya amal, ni shakli ya nje ya taa. Bado kuna amali ambayo ni ya ndani ambayo inamlazimikia mwanadamu huyu mpaka moyo wake, mpaka sala yake iweze kukubaliwa. Amali hii ni amali ya moyo. Amali hii ni amali ya moyo. Ndio Allah mtukufu katika Qur'ani anasema siku ya Kiyama, la yanfa'u malun wala banun, mali, watoto na vingine vyote katika maisha ya dunia, na vimepigiwa mfano vitu hivi viwili kwa sababu ndiyo ahab, ndiyo vyenye kupendwa zaidi na mwanadamu katika moyo wake. Basi vimepigiwa mfano ya kwamba vitu hivi havitamfaa kitu illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayemwendea Allah mtukufu na moyo uliosalimika. Uende na sala lakini na moyo uliosalimika, uende na hija lakini na moyo uliosalimika, uende na zaka lakini na moyo uliosalimika, uende na ukweli lakini uende na moyo uliosalimika, bali uende na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah lakini na moyo uliosalimika. Na madhambi mabaya sana ni madhambi ya moyo, kwa sababu ni madhambi yaliyojificha, ni madhambi ambayo mwanadamu inawezekana yeye mwenyewe asitafatan, asiyajue madhambi haya, akashangaa kwamba madhambi haya yamemharibia matendo yake pasina yeye kufahamu. Mwanadamu anaweza akapatwa na ghurur, akapatwa na kujiona katika taa. Akipatwa na ghurur, amaluhu marduda, amali zake anarejeshewa mwenyewe. Mwanadamu anaweza akapatwa na riaa, akipatwa na riaa katika amali, matendo yake anarejeshewa mwenyewe siku ya Kiyama. Katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim na wengineo ya kwamba siku ya Kiyama wataletwa watu. Tazama hatari ya matendo haya. Siku ya Kiyama wataletwa watu, na mtu wa mwanzo atakaoletwa siku ya Kiyama rajulun alim, mtu mwanachuoni ambaye ana ilmu. Halafu yake aulizwe siku ya Kiyama, ulifanya nini kwa elimu yako? Aseme bwana yule, allamtu nnasa, niliwafundisha watu, wa faaltu kadha, wa qara'tu alqur'ana, wa alqaitu almuhadharat, nikasoma Qur'ani na nikafanya mihadhara na nikatoa khutba na nikafundisha na nikafanya na nikafanya na nikafanya. Halafu mwisho aweke comment aseme, faaltuhu dhalika lak, nilifanya haya Allah mtukufu kwa ajili yako. Fayaqulu Allahu azza wa jalla lahu, Allah mtukufu atamwambia mtu yule, kadhabta, umesema uongo bwana wewe, kadhabt, muongo. Walakinaka faalta, lakini uhakika ni kwamba ulifanya haya liyuqala, ili pasemwe innaka alim, ya kwamba wewe ni mwanachuoni. Waqad qila, na pamesha sehemu hayo, kwa maana malipo yako umeshachukua katika maisha ya dunia, ushamaliza we. Alifanya hakufanya katika sura ya nje, ndugu zangu? Alifanya, eh? Alifundisha, eh? Na akatoa khutba, eh? Na akaelekeza, eh? Na akatoa nasaha, eh? Au sivyo?
Lakini anaambiwa marduda. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa khalisan liwajhi Allah taala, haikuwa khalis kwa ajili ya Allah mtukufu. Alitaka asifiwe kwamba alimu mkubwa yule, alitaka ambiwe hakuna kama yeye katika maisha ya dunia, na anaambiwa Allah mtukufu kwamba tayari ushaambiwa wewe, ambiwa tayari ushaambiwa, na madamu umekwisha kuambiwa habari yako imemalizika. Allahu akbar, Allahu akbar. Matendo yake yamekwenda patupu bwana. Alete mtu wa pili, almujahidu fi sabilillah, mtu ambaye amejitolea mali yake na amejitolea mwili wake na amemwaga damu na imemwagwa damu yake kwa ajili ya kusimamisha kalima tukufu ya la ilaha illa Allah. Katoa bwana, katoa kila anachoweza, halafu afike kwa Allah mtukufu, Allah mtukufu amuulize, limadha jahadta, kwa nini wewe ulipigana fi sabilillah? Kwa nini wewe ulifanya haya fi sabilillah? Na yeye aseme faaltuhu laka ya Allah, niliyafanya haya kwa ajili yako ewe Allah mtukufu. Fayaqulu Allahu kadhabta, Allah amjibu ya kwamba umesema uongo. Wataqulu almalaikatu lahu kadhabta, na malaika watamwambia umesema uongo bwana wewe. Walakinnaka faalta liyuqala innaka shujaun, uliyafanya haya ili uambiwe wewe ulikuwa mtu shujaa. Waqad qila laka, tayari ulishaambiwa na habari zako zimefanyaje? Zimemalizika. Kisha Allah mtukufu aseme khudhuhu fashabuhu ila nari jahannama, kamateni bwana huyu, mkokoteni, mpelekeni katika moto wa jahannama. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Fayuta birrajuli thalithi, kisha alete mtu wa tatu, wa huwa alghaniyu, naye ni tajiri. Fayuqalu lah, aambiwe yule bwana, madha faalta bimalika, umefanya nini kwa mali yako? Fayaqulu, yule bwana aseme nilitoa nikajenga msikiti banaitu kadha, wa akramtu kadha, na nikafanya fala, nikafanya wabadhaltu, na sadaqat na zakat na kadha na kadha, aseme jumla ya mambo. Fayaqulu Allahu lahu kadhabta, Allah mtukufu amwambie umesema uongo bwana wewe. Walakinaka faalta liyuqala innaka karim, ulisema na ulifanya ili upate kuambiwa ya kwamba wewe ni mkarimu. Wakad qila laka dhalika, na ulishaambiwa habari hiyo, habari yako imefanyaje? Imemalizika. Allahu akbar, jambo kubwa sana hili ndugu zangu. Lakini ukiyatazama haya matendo kwa sura ya nje, ayuha al-ikhwa al-akarim, haya matendo ukiyaona yamekamilika, hayajakamilika? Ukiyaona kwa sura ya nje yamekamilika. Kumbe mwanadamu inatakiwa ashughulike sana na moyo wake kabla hajashughulika na kitu kingine. Mwanadamu inatakiwa awe na daura ya kufatishi moyo wake kabla hajakuwa na daura ya kufatishi jambo lingine. Mwanadamu inatakiwa kila mara awe anaurejea moyo wake, kila mara awe anaurejea moyo wake, isije ikawa imeingiliwa na maradhi. Maradhi ya ria yapo leo ndugu zangu katika iman. Katika maradhi yaliyopata umma wa Kiislamu ni maradhi ya ria, maradhi ya moyo, maradhi mabaya sana haya. Leo watu wanashindana kwa sababu ya ria, sio kwa ajili ya Allah mtukufu. Ile ambayo iliyosemwa wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, na katika kuyapata hayo yaliyoandaliwa peponi washindane wenye kushindana. Hasha wakalla, watu leo wanashindana kwa ajili ya kutaka nini? Ya kutaka wasifiwe katika maisha ya dunia. Mambo mengi katika maisha leo watu wanashindana wapate kusifiwa katika maisha ya dunia. Ukimuuliza kwa nini unafanya haya, hafanyi kwa lolote isipokuwa mie nitachekwa, mie nitachekwa, Mbona mtoto wa fulani kafanyiwa kadha, mie mtoto wangu asifanyiwe kadha? Hasha wakalla, haliwi ili bwana fulani, hasa wanawake. Na mwanamme maskini kwa sababu kashikiwa. Maisha ya dunia wanawake fitna, mtihani. Kwa sababu mwanamme rai yake Allah mtukufu kampa kiwama, kampa usimamizi wa familia, lakini anashindwa kusimamia kwa sababu amekamatwa na mkewe ukoloni.
Ana rai katika nyumba, ajua kwamba hili silo hili, lakini Allahu akbar, kasha hana cha kufanya bwana huyu. Ria imemkamata mwanamke, anasema mimi siwezi kukubali hapa mpaka mtoto wangu afanyiwe kadha, afanyiwe kadha, afanyiwe kadha. Ndio unaona mambo mengi leo yamekuwa katika maisha yetu hayana tija, hayana tija, hayana tija, kwa sababu yamekuwa yameingiliwa na maradhi mabaya sana ya nafsi. Maradhi ya nafsi, kibri. Kibri ni katika maradhi ya nafsi. Yara nnasa sughara, anawaona watu ni wadogo na yeye anajiona ni mkubwa. Maradhi ya kibri, anaona watu si kitu, yeye ndo anajiona ana thamani katika maisha na wengine si kitu. Maradhi ya kibri nayo ni maradhi mabaya sana, maradhi yalomtoa Ibilisi katika taa, maradhi ya kibri. Akaanza kujisema ya kwamba mie nimeumbwa kwa moto na Adamu ameumbwa kwa udongo, kwa hivyo akasema mie ni bora kuliko yeye, akasema ana khairum minhu, mimi ni bora. Leo maisha yetu yamejaa jumla ya watu wanajiona wao keki katika maisha, halafu yao wenzi wao wanawaona boflo. Anajiona yeye bingwa kwa lipi hasa alilonalo, Allahu a'lam. Maana ukimtazama amezaliwa kama alivyozaliwa watu, na anaishi kama wanavyoishi watu, na atakufa kama wanavyokufa watu, na atazikwa kama wanavyozikwa watu. Hakuna ambalo la mfadhilisha, hana ambalo la kumfadhilisha katika maisha haya. Lakini subhanallah, mtu akishapatwa na kibri, kama inavyosema ile hikma, ka alwaqifi ala aljabal, ni kama mtu aliyosimama katika mlima mkubwa akiwatazama walio chini awaona wadogo, na wale wa chini kumbe wakimtazama wanamuona mduchu zaidi. Kibri kimetawala, sawa ikiwa ni katika matendo au ikiwa ni katika kauli. Ukimwambia mtu kuhusu kibri kwa kauli atakwambia hakuna kibri bwana, lakini mtazame matendo yake. Kibri, anajiona yeye yuko juu kuliko watu wengine. Ni maradhi yanaweza yakampata mtu kwa namna moja au nyingine, na yakamfisidia kila kitu, na yeye hana habari bwana, yakamfisidia yakamuharibia kila jambo, na yeye kawa hana habari. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatazama wanadamu katika wasia aliyompa Sayyidina Muadh ibn Jabal, akamwambia ya Muadh, ewe Muadh, wasia adhima. Ya Muadh, ewe Muadh, jaddidi safina, tengeneza upya meli yako, jahazi lako. Jaddidi safina, tengeneza upya jahazi lako. Fa innal bahra amiq, bahari ina kina kirefu sana. Fa innal bahra amiq, bahari ina kina kirefu sana. Na katika kina kirefu cha bahari ni haya mambo ambayo yanaweza yakamuharibia mtu taa, ibada anazozifanya hali ya kuwa hana habari, maradhi yaliyomo ndani ya nyoyo za waja. Mara moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama na mkewe. Alipokuwa amesimama na mkewe, wakapita masahaba wawili. Wale masahaba wawili waliopita wakamuona Bwana Mtume wakamjua, lakini kwa kuwa mke wake Bwana Mtume alikuwa kasimama pahala pakiza, ikawa hawajamjua yule mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mkewe Safia. Hawajamjua, wakapita wakamtolea salamu Bwana Mtume, assalamu alaikum ya Rasulallah. Mtume akaitikia wa alaikumus salam, kisha wakapita zao hao wakaondoka. Walipofika mbele Mtume akawaita, hebu rudini bwana. Wakarudi, akawaambia innaha zaujati Safia, sikilizeni bwana, huyu nilosimama naye ni mke wangu nani? Safia.
Wale watu wakasema, hashaka ya Rasulullah, anna hasha ya Rasulullah an nadhunna bika sua, haiwi kwetu sisi kukudhania vibaya ewe Mtume wa Allah. Mtume akawaambia sivyo hivyo, hakika sheitani anapita katika mwili wa mmoja wenu pahala inapopita damu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuia madhambi gani hapa? Alikuwa anazuia madhambi ya suu dhanni. Dhana nini? Dhana mbaya. Leo dhana mbaya zimejaa katika maisha yetu mpaka zimekuwa hazina pahala pa kuziweka. Hakuna anayemdhania mwenzake kheri. Kila anayemtazama mwenziwe anamuona mwenziwe kwamba anamkusudia yeye kwa ubaya, anamkusudia yeye kwa shari. Matokeo yake ndio imekuwa watu wanadhania kila linalowatokea ni hasadi, kila maradhi basi ni majini, kila maradhi basi wenyewe wanaita maradhi ya Kiswahili. Tayib, maradhi ya Kiswahili na maradhi ya Kizungu na maradhi ya Kichina na maradhi ya Kitaliano na maradhi ya wapi na maradhi ya wapi, yote haya tutayaita vipi basi? Matokeo yake ndio kukithiri kwa waganga na wezi na matapeli. Watu imekuwa ndio wakiwaendea na kuondosha katika imani na kufanya mambo ya ukafiri na ushirikina kwa ajili ya kutaka nini? Kwa ajili watu wamepoteza muraqabatu alqulubi, kuchunga nafsi zao ziwe nadhifu ili nyoyo zao ziwe sawa. Na ukichukua rai ya wale wanaosema ya kwamba nafsi ndiyo kalbu, basi utakuja utaona ya kwamba hata yule anayesalimika pale mwanadamu anapofariki ni yule ambaye atakayefariki aliyakuwa moyo wake umetulizana. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi iliyotua. Jumla katika maulama wanasema nafsi iliyotua kwa maana moyo uliotulizana katika maisha haya. Nafsi iliyotua kwa maana moyo uliotulizana katika maisha haya, haukuwa na papara, haukuwa na maradhi ya nafsi yaliyojaa, haukuwa na masuu dhanni, haukuwa na ria, haukuwa na kibri, haukuwa na kujiona, haukuwa na madhambi mengine ya nafsi yanayojaa katika nafsi, haukuwa na kujitukuza na kujikweza. Ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako umeridhika na umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu waliokuwa wema. Wadkhuli jannati, ingia katika pepo yangu. Na Allah subhanahu jalla jalaluhu akasema, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah mtukufu ndio nyoyo zinatua. Salamatul qalbi muhimu, kuwa na moyo uliosalimika ni jambo lilikuwa la muhimu sana. Kuwa na moyo uliosalimika ni jambo la muhimu sana. Na wanafiki wakasifiwa, sababu ya unafiki wao ni kwamba fi qulubihim maradhun, nyoyo zao zina nini? Zina maradhi. Fazadahumullahu maradha, Allah mtukufu akawazidishia yale maradhi kwa sababu wanayataka hivyo. Fi qulubihim maradhun, wanafiki nyoyo zao zina maradhi. Fazadahumullahu maradha, ndio Allah mtukufu akawazidishia. Leo hii inawezekana mustalaha wa unafiki ukawa umefupishwa katika jumla ya baadhi ya mambo, lakini katika jumla ya mambo ambayo yanapelekea unafiki ni maradhi ya nini? Maradhi ya nafsi. Na haya mambo hayajui mwanadamu, bali hayajui binadamu mwingine, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu ajijua mwenyewe. Ndio kuna mwingine anakwambia mimi katika nafsi yangu nina madhambi fulani fulani siwezi kuyawacha. Asema nina madhambi fulani fulani, asema Mwenyezi Mungu ili atanisamehe bwana, Mwenyezi Mungu ili atanisamehe. Maradhi ya nafsi hayo, maradhi ya nafsi. Ikawa mtu anamkhalifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa bida min barid, wala haimjii katika nafsi shuur, hana hisia, kashakufa hisia. Anakhalifu mafundisho ya Qur'ani, anakhalifu mafundisho ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hana hisia katika nafsi, yupo tu. Kwa nini? Kwa sababu tayari huyu moyo wake umeshakufa.
Bali Allah subhana jalla jalalu awauliza wale Mayahudi. Mayahudi nani? Mayahudi ndio wakorofi ulimwengu, au sivyo? Allah mtukufu Suratul Baqara takriba, basi utakuta sehemu ya juzuu ya mwanzo na sehemu ya juzuu ya pili amewataja ni sifa za Mayahudi tu. Akiwataja Mayahudi, akiingia akitoka, Allah mtukufu basi yeye na Mayahudi tu yeye. Wala sifa hii, wameua mitume, wamekataa Taurati, wamebadilisha vitabu, wamesema Mungu ataonekana, wamesema Mungu sijui kadhaa, hatukuamini Mungu mpaka tukuone, wakasema motoni tutaingia tutatoka, wakazusha ya kwamba wao ni nani? Ahibaullah, abnaullah wa ahibau, ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Wakaleta mambo tele, wakayajaza. Allah yazuhadithia tu Wakanyanyuliwa mpaka mlima, mutaangamizwa, wakasema tunarudi. Halafu yake kidogo wakarudi kule walipokuwa. Nyinyi msivue Jumamosi, wakaenda wakatega nyavu zao siku ya Ijumaa. Halafu yake wakarudi Jumapili wakakamata samaki. Wanamfanyia hila Allah mtukufu. Leo katika watu katika umma huu wapo watu wanamfanyia Allah mtukufu hila Wanamfanyia Allah mtukufu hila. Angalia leo ndoa za vijana, hila tupu siku hizi. Wanaenda huko wanaziniana, wakishazini ndio wanakwenda wanaoana. Afanya hila kwa Allah subhana jalla jalalu, amfanyia hila Allah subhana jalla jalalu, amfanyia ujanja eti Asema mimi nakwenda kuoja kwanza, alafu ndio nitakwenda kuoa. Wakati Allah mtukufu yeye anasema mwanamume mwenye kuoa, wanawake wenye kuolewa, muhsanatin, wawe waliojihifadhi. Mzinifu kajihifadhi. Muhsanatin, wawe ni wanawake waliojihifadhi. Mzinifu kajihifadhi. Tena wasiwe makahaba, ndio Allah mtukufu asema. Wala mutakhidhati akhdan, wala wasiwe wameshaweka na vinyumba ndani, mahawara, wameshaingia ndani huko, wamejuana huko. Sifa za wanawake wenye kuolewa hizo zimetajwa na Allah subhanahu katika surati Nisa. Na katika surati Al-Maida Allah mtukufu anataja sifa za wanaume hizi hizi, wawe waliojihifadhi, ghairu musafihina, wasiwe ni wanaume ambao kila siku wanabadilisha wanawake kama nguo, kama wanavyofanya vijana wetu wa leo. Wala mutakhidhina wala mutakhidhi akhdan, wala wasiwe ni wanaume ambao tayari wamewachukua wanawake wakaweka vinyumba. Katika surati An-Nur Allah mtukufu asema wa hurrima dhalika ala almu'minin, jambo hilo limeharamishwa kwa waumini. Watu wanamfanyia hila nani? Allah subhanahu jalla jalalu. Wanaenda wanazini, wakimaliza eti wanakwenda kuoana. Batil, batil. Watu wanaendeleza uzinifu wao tu. Sayyida Aisha kaulizwa akasema huma zaniyani majtamaa, ni wazinifu wawili hao wanaendelea muda wote wa kuwa pamoja. Na riwaya nyingine huma zaniyani ila yaumil qiyama, ni wazinifu mpaka siku ya kiyama. Kaulizwa Abdullah ibn Mas'ud, kaulizwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wameleta watu kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakaulizwa hawa bwana walikuwa pamoja, akasema in kana hunaka shay'an batinan, ikiwa kuna jambo la siri walilokwisha kulifanya huko ndani wasije wakaoana, ikiwa hakuna jambo walilokwisha kulifanya basi wakaoane. Ndoa zetu hila tupu sasa hivi, hila tupu sasa hivi, hakuna kitu, hila tupu. Watu wanamfanyia hila Allah subhanahu jalla jalalu na ujanja katika riba. Fanyia Allah mtukufu ujanja pia katika riba. Watu Allah subhanahu jalla jalalu wanafanyia Allah mtukufu ujanja katika masomo pia. Watu wanafanya cheating katika masomo, wanafanya khadaa, wanafanya khiana. Ukiuliza watu hawajali, watu hawajali, watu hawajali. Watu wanatoa vyeti feki, ukiuliza watu hawajali, mshahara unaoingia haramu na mengineyo. Watu wanafanyia khadaa. Yote haya sababu yake nini? Sababu yake ni maradhi ya nini? Ni maradhi ya nafsi. Ndani ya moyo zao hawa kumejaa maradhi, halafu wameshindwa kuyatibu yale maradhi, basi ile harufu mbaya yale maradhi ndio ambayo imenyanyuka, imeanza kutoka na imeenea katika jamii yetu leo.
Tiba yake ni watu kurejea nafsi zao. Tiba yake ni lazima watu walelewe katika kuzikagua nyoyo zao. Tiba yake ni lazima watu waambiwe kwamba maradhi ya nafsi na maradhi ya nyoyo inawezekana ni mabaya sana kuliko hata maradhi tunayoweza kuyafikiria, kwa sababu maradhi yote yanayotokeza nje asili yake ni maradhi yaliyokamata ndani ya nafsi za wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Sayyidina Muadh, jadidi safina, tengeneza upya. Jadidi safina, tengeneza upya meli yako, jahazi lako. Fa inna albahra amiq, bahari na kina kirefu bwana. Wa akthiri zada, nazidisha chakula, zidisha masurufu ya safari. Fa inna safara tawilun, safari ni ndefu sana. Akthiri zad, zidisha. Maisha ya dunia ndugu zangu na maisha ya akhera, yepi maisha ambayo yanachukua muda mrefu? Maisha gani mtu atakaa muda mrefu? Bila shaka maisha ya akhera ni ya muda mrefu sana kuliko maisha ya dunia. Maisha ya akhera ni ya milele, maisha ya dunia ni ya muda. Maisha ya akhera hayana mwisho. Katika baadhi ya riwaya zinakuja zinasema ya kwamba lau watu wa motoni wangeliambiwa kaeni katika moto kwa idadi ya mchanga, basi wangefurahi. Kaeni katika moto kwa idadi ya mchanga, idadi ya mchanga, kidoti kimoja kimoja cha mchanga, kwamba ukae katika moto kwa idadi ya mchanga, basi wangefurahi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ya kwamba huo mchanga ipo siku utafanyaje? Utamalizika, hata kama ni kidoti kimoja kimoja, hata kama ni mabilioni na mabilioni na matrilioni na manini, namba zilizohesabika, lakini itakuja yauman, siku moja ule mchanga utafanyaje? Utamalizika. Asema katika riwaya wangelifurahi, lakini abada ni milele, kwa maana hakuna hata hiyo hesabu. Maisha ya dunia, maisha ya dunia hayana kitu. Ndio yule mshairi akasema, futinta biha wa anta laha muhibbun fakaifa tuhibbu ma bihi futinta. Futinta biha wa anta laha muhibbun, umefitinishwa na dunia. Futinta biha, umefitinishwa na dunia. Wa anta biha muhibbun, na wewe unaipenda hiyo dunia. Fakaifa tuhibbu ma bihi futinta, vipi wewe ma bihi sujinta, vipi wewe unapenda kitu ambacho umefitinishwa kwacho. Walaysat hadhihi dunya bishay'in tasurruka hukbatan wa tasuu waqta. Asema mshairi, hii dunia si chochote, inakufurahisha wakati mdogo na wakati mwingine inakukera. Bali sehemu kubwa katika maisha ya dunia matatizo tu, tabu, mashaka. Sehemu ya furaha ni ndogo sana, sehemu ya furaha ni ndogo sana katika maisha ya dunia. Hasa maisha haya mafupi ya dunia ambayo sio muda mrefu, utaona mwanadamu anajiandaa, anajiweka, anajitayarisha kwa kadri ambayo utadhani mtu huyu anaishi milele. Na maisha ya akhera ambayo ndio atakaa milele, utashangaa ni kwa namna gani anavyoyavunja na anavyoyaharibu. Suila Malik ibn Dinar, aliulizwa huyo mcha Mungu anaitwa Malik ibn Dinar, akaulizwa limadha yakrahu an-nas al-mauta, kwa nini watu wanachukia kufa? Faqala, akasema amartum dunyakum wa kharrabtum ukhrakum fatakrahuna lintiqala mimma amartumuhu ila ma kharrabtumuhu. Akasema akaulizwa kwa nini watu wanachukia kufa, akasema mumeitengeneza sana dunia yenu, halafu yake mumeivunja vunja akhera yenu. Kwa maana hiyo ndio maana mnakasirika kutoka kwenye idari ambayo mumeitengeneza kwenda kwenye nyumba ambayo mumeiharibu. Na hii ni mantiki aqlan, kiakili ni hivyo. Mtu utolewe katika jumba lako la fahari upelekwe katika jumba lililokuwa bovu bovu, hukubali wewe, au sivyo? Hukubali. Kwa hivyo mwanadamu kaitengeneza dunia, mashaallah alaihi, alhakum takathur, kama anavyosema Allah mtukufu. Watu wameshindana katika kuipata dunia na katika kuitaka dunia na katika kuitengeneza dunia na katika kujitengenezea maisha ya dunia. Maisha ya miaka 60 kidogo yanaondoka zake tena. Baada ya hapo Akiambiwa mzee kuna akhera, anaanza kutazama kwanza, nimetanguliza nini akhera? Hana. Katanguliza chuki, katanguliza kibri, katanguliza kujiona, katanguliza ria, katanguliza dhana mbaya, katanguliza kadha, katanguliza kadha. Yeye katanguliza hayo. Ilivyokuwa kayatanguliza hayo, basi ndio maana anakataa kutoka katika maisha ya dunia kwenda katika maisha ya akhera. Almuslim kun fatinan, wewe kama Muislamu kuwa una akili, jua kutengeneza akhera yako, hakuna atakayekutengenezea. Na ukitaka kutazama wewe namna gani inabaki dunia baada ya wewe kufa, watazama waliokufa baada yako, wale waliokufa kabla yako, watazama waliokufa kabla yako ilikuwa vipi dunia kwao. Alimamu Ali karramallahu wajha aliingia katika makaburi, akafika akawauliza watu wa makaburi, akasema ya ahlal qubur, enyi watu wa makaburi, inna buyutakum allati sakantumuha kad sakanaha ghairukum. Sikilizeni, anawaambia watu makaburi, alikuwa na watu wake nyuma, wamekuja wengi, wanaenda pamoja makaburini. Akawaambia innal buyuta allati sakantumuha kad sakanaha ghairukum, sikilizeni watu wa makaburi, nyumba mlizozijenga wameshazikalia watu wengine. Wa inna azwajakum allati tazawwajtumuha kad tazawajaha ghairukum, na wake zenu mliowaoa mkawapenda mkafitia dunia mkakusanya dunia kwa ajili yao, mkamwacha Allah mtukufu kwa ajili yao, mkamwasi Allah mtukufu kwa ajili yao, wameshaolewa na watu wengine. Wa inna amwalakum allati jama'tumuha qad qusimat lighairikum, na mali mlizozikusanya katika maisha ya dunia, jamaatum wa ma akaltum, mkazikusanya wala hamku zila, qad qusimat lighairikum, tayari mali zenu zile zimegawiwa, wamepewa watu wengine. Huu si ndio uhakika tunaishi nao ndugu zangu, au sivyo? Ndio huu hapo uhakika tunaishi nao. Akawaambia hadhihi al-akhbaru allati indana, hizi ndo habari zilizoko huku kwetu duniani. Famal akhbaru allati indakum, enyi watu wa makaburi, tupeni habari, ni mambo gani, mna habari gani sasa na nyie, tuambieni. Baka nnas, watu wakalia. Thumma qalu, kisha wakasema wale waliokuwa pamoja na Imam Ali kumwambia, ya Imam, atukhatibu almauta wa bimadha asahum an yujibuk, hivi unawapa khitabu, unazungumza na maiti, basi watakujibu nini watu hawa? Akasema Imam Ali karramallahu wajha, lau kama Allah mtukufu atakadiria watu hawa waseme, basi watasema inna khaira zadi zadu taqwa, hakika zawadi bora, hakika kitu bora, hakika masurufu bora, hakika jambo la kumsaidia mtu lilokuwa bora la kuchukua, basi ni zadu taqwa, ni zawadi ya uchamungu, au ni chakula cha uchamungu, au ni masurufu ya uchamungu. Laisa lilmar'i darun ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha au baniha, faman banaha bikhairin taba maskanuhu wa man banaha bisharrin khaba baniha. Hana nyumba mtu atakayokaa isipokuwa baada ya kufa, isipokuwa ile aliyokuwa akijenga katika maisha ya dunia. Ikiwa ameijenga kwa kheri, basi ukheri ulioje nyumba yake, na ikiwa amejenga kwa shari litamporomokea jengo lake. Limadha takrahun wa limadha nakrahu, kwa nini tunachukia kwenda katika makaburi? Kwa sababu tunajua kwamba huku juu tumeimarisha na chini tumevunja. Rasul sallallahu alayhi wasallama anampa wasia Sayyidina Muadh, anamwambia jaddidi safina, tengeneza upya safina yako, jahazi lako, fa innal bahra amiq, bahari na kina kirefu, wa akthiri zada, nazidisha chakula, fa inna safara tawilun, safari ni ndefu, kisije kuishia njiani we. Wa khaffif alhimla, punguza mizigo, madhambi punguza, toba kabla mambo hayajaharibika. Wa khaffif alhimla, na punguza mzigo. Fa innal uqbata kaud, kwa sababu huko mbele huko kuna mchunguzi hodari. Mtu anapewa kitabu aseme mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Allah mtukufu anasema wawajadu ma amilu hadhira, watakuta yale walioyafanya yote yamehudhurishwa, dogo na kubwa, yote.
Hata kucheka, mtu akicheka atakuta mule ndani kuna kucheka. Hata kutazama, Allahu ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah anajua hata khiana ya macho, kwamba huu mtazamo ni wa dharau au ni wa heshima. Allah mtukufu anajua, na atakuta ule mtazamo umeandikwa. Allahu akbar. Ndo anaambiwa mwanadamu, khafifil himla, punguza mzigo bwana wewe. Khafifil himla, punguza mzigo. Fa innal aqabata kaud, hunak yuko mufattish, yuko mchunguzaji hodari, hakuna kinachompita. Kwa hivyo inatakiwa mwanadamu katika maisha haya, ndugu zangu katika imani, iwe anajitahidi katika kutengeneza nafsi yake na kutengeneza moyo wake, na ajaribu kupitia mara kwa mara moyo wake. Ikiwa kuna jambo ambalo limeharibika ndani ya nafsi yake, basi iwe arekebishe, aombe toba, arudi kwa Allah subhana jalla jalalu, ili aweze kupata salama katika maisha ya dunia na apate salama katika maisha ya akhera. Tunamwomba Allah subhana jalla jalalu atujalie kuwa miongoni mwa watakaojaliwa nyoyo zilizosalimika. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha laka mamatuha wa mahyaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arzuqna fi'la alkhairat, Allahumma arzuqna fi'la alkhairat, Allahumma arzuqna fi'la alkhairat warzuqna tarka almunkarat وحبب اللهم إلينا الإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. ربنا اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشائخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم، جزاكم الله خيرا.